Majina naitwa ka OGKD.
Naambia nini Kifaru TV, watu wa fans wa Kifaru TV?
Wa subscribe, wa like na wa share.
Any parting shots kuhusiana na mambo ya Godfrey Osotsi?
Ah, hapo hapana.
Aje, muko kadi?
Tuko kadi.
Ehe, kuwa kadi ni nini?
Chukua kura.
Ehe, sure, uko kadi?
Sasa.
Naona uko na sengenge hapo hivyo.
Hii ni ya kuwakunywa.
Anasema eti ni ya kuwa kunywa. Wewe uko kadi pia?
Hapana.
Kadi kukua kadi ni maanisha nini?
Sijui.
Ameogopa. So guys, hii mambo ya Godfrey Osotsi, vijana wameshikwa na ghadhabu. Ukiangalia nyuso zao hazifurahii, maana huyu hata pia ni wa Vihiga County. Je, Moi yuko bado madarakani?
Alikufa.
Na Mwai Kibaki?
Alikufa.
Na je, Uhuru Kenyatta bado ni rais wa Kenya?
Hapana.
So unaona power fades, si for forever. So guys, kama wewe ni Gen Z, hello and welcome again. This is Kifaru TV. Leo tunataka tuongelee mambo ya politics. Have you subscribed to Kifaru TV? This whole team wamesubscribe to Kifaru TV. Leo tunaongelea mambo ya politics. Tunaongelea mambo ya politics hususan mambo ambayo inachemuka sahii, Godfrey Osotsi. Ukiangalia mitandao za kijamii yuko very popular. Tutakuwa tunahoji one of the guys ama several of the guys, watuambie hii mambo ya Osotsi kuwa attacked kule Kisumu kunaendaje. Wahoji, alafu tutakuwa tunajua mambo ni mengi. Je, wewe ni nani?
Mimi ni Kevin Makedi, incoming MCA Shieywe Ward.
Umesikia Kevin Makedi. Hii jambo la Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga County, kuatakiwa kule na goons kule Kisumu, unaichukulia vipi?
Ni ilikuwa tabia mbaya kwa sisi wenye sisi ni wa one term, sisi ndio Sifuna, walifanya kitu mbaya sana, na hiyo pia siku ingine isikuweko hivyo. Inafaa wote tupatiane heshima. Hii ni wanasiasa, tuanze kupatiana heshima kwa hii pale tunaelekea, watu wasifanye hivyo tena siku ingine, itakuwa tunajaibishana kama viongozi wa vile tunaelekea. Kama watu wa Vihiga waliumia mbaya sana kwa kuchapa seneta wao, na tena akatolewa kwa deputy party leader wa chama cha ODM.
Kumbuka Bwana Godfrey Osotsi ako kwa miongoni mwa Linda Mwananchi tu ambayo wanapiga kambi huku na kule, lakini sasa aliatakiwa na goons, anasema maisha yake ilikuwa hatarini. Ukiangalia mambo ya siasa vile kunaenda, una swala gani kuhusiana na mambo ya by election? Ukiangalia mambo ya Malava tuliona goons. You think is the direction it tunaenda ama vipi Makedi, Bwana Makedi?
Hii tunaenda the direction mbaya kwa viongozi wa saa hii. Ukiangalia kama by election ilikuwa Malava ilikuwa mbaya, watu waliumizana, wengine wakauana. Hiyo ndio hapo ndio isitufikishe hapo.
Goons. Mpaka jamaa anasema ati wacha Wanandi wachukue, wacha Wanandi wachukue.
Alikuwa Seth Panyako alikuwa na hasira.
Anasema wacha Wanandi.
Kuwa hiyo ilikuwa.
So guys, mambo ya siasa, yani tusiweke ile mpaka tunaingia kwa goonism. Sisi kama vijana tusiingie ati tunapewa 500 200 eti ili kuvuruga mikutano mahadhara hapa na pale, mafaragano, si nzuri, maana hawa wanasiasa pia ni wale tu wanataka ile power and power always fades. Je, Moi yuko bado madarakani?
Alikufa.
Na Mwai Kibaki?
Alikufa.
Na je, Uhuru Kenyatta bado ni rais wa Kenya?
Hapana.
So unaona power fades, si for forever. So guys, kama wewe ni Gen Z, wewe ni kijana, make sure umechukua kadi. Na je, muko kadi?
Tuko kadi.
Ehe, kuwa kadi ni nini?
Chukua kura.
Ehe, sure, uko kadi?
Sasa.
Naona uko na sengenge hapo hivyo.
Hii ni ya kuwakunywa.
Anasema eti ni ya kuwa kunywa. Wewe uko kadi pia?
Hapana.
Kadi kukua kadi ni maanisha nini?
Sijui.
Ameogopa. So guys, hii mambo ya Godfrey Osotsi, vijana wameshikwa na ghadhabu. Ukiangalia nyuso zao hazifurahii, maana huyu hata pia ni wa Vihiga County pale, anasema Serem, imagine anasema eti seneta wetu anaopigwa. Sasa je, kama Wajaluo ndo wamepiga hiyo vita, je, kuna ile uwezekano
Tunafika hapo sasa itakuwa mbaya.
Na je, wanasema Raymond PS Raymond Omolo ati ndio ali organize wale vijana Wakaingia kufanya hizo mafurugano. Je, ni ukweli ama ni propaganda tu?
Nimesikia, but wasi walikuwa vijana wanne. Vijana wanne wamechukuliwa hatua, lakini sasa kwa hii serikali iko sahi wataachiliwa.
Yeah, so ni guys, nashukuru kwa wakati wenu. Tuko na kijana Makedi, tuko na kijana Oside, tuko na Dante, alafu kuna nani? Asman. Kuna Asman, alafu huyu ni Ehe, alafu kuna Bazu hapa atakuwa anatuambia ni nani.
Frank.